Changing ya language itazidi yani samani, lakini yani lugha yetu itazidi kushuka.
Hamna shida. Hapo sasa hivi ndio umenikosha yani.
Yes, of course, of course.
Of course.
Yeah.
Of course maana yake nini?
Of course maana yake ni kujua jambo yani. Kama unataka
Ukosi kwamba reggae, sijui tarabu, sijui nini, yani ni melody, yani ni mziki. Kwa Kiswahili ujue Kiswahili kimemaliza.
zile zinaitwa piano au other source ambazo natumia ni baadhi ya vitu vingine ambavyo utatumia ili kupata huo mziki ambao unakuwa laini.
Ndio. Other source maana yake nini? Sasa mambo vipi? Ali bin Haji hapa. Bwana, mimi ndio yule ambaye nilikuwa situmii how are you, good night wala good evening. Lakini leo katika harakati za kukuza lugha ya Kiswahili, labda nikuambie kitu kimoja. Binafsi yangu nikiwekewa pande mbili kwamba kuna upande wa kulia na kuna upande wa kushoto. Upande wa kulia kuna lugha ya Kiswahili ambapo huku kuna milioni 10. Alafu upande wa kushoto kuna labda kuna lugha ya Kiingereza lakini kuna bilioni 1. Binafsi yangu nakwenda upande wa kulia kwa sababu mimi ndio yule ambaye nilikuwa situmii how are you wala good night. Yangu mimi ni habari yako pamoja na habari ya asubuhi. Waswahili wanasema kwamba anayeacha asili yake maanake ni mtumwa wa mawazo ya watu wengine. Ali bin Haji, neno melody, kizungu cha nini? Karibu. Jitambulishe basi kwanza.
Mimi naitwa Matthew Nathaniel Gabriel Zakaria, ni tour guide mkazi wa Kwahani, lakini hapa nilipo niko Mkunazini.
Mkazi wapi? Tour guide. Ndio.
Niko no sorry, niko kwa Alinatu kwa sababu Kwahani na kwa Alinatu kuna mipaka.
Ndio.
Kwa hiyo hapa niko kwa Alinatu, lakini wote ni mtaa wetu.
Ndio. Hapo hapo kabla hatujaendelea popote pale ninapokwenda, umesema wewe ni tour guide. Lakini tour guide kwa Kiswahili maana yake nini?
Tour guide kwa Kiswahili manake ni mtembezaji wa wageni, lakini haijalishi mgeni gani, anaweza kawa Kiswahili, wa Kizungu, wa Kichina, lakini ni tour guide, yani wewe ndio una guide.
Ndio. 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 Sasa kwa nini katika maongezi yako usio unakwenda moja kwa moja kwamba ni mtembeza watalii na ukaacha kutumia neno tour guide? Kwa nini?
Tour guide ndio tunaongea kwa sababu ya lugha.
Ndio.
Ushanifahamu eh?
Ndio.
Ukisema tour guide ina maana katika zile yani kile kitengo ambacho cha kituristi, na katika Kiswahili kuna utalii. Utalii ndio unaangalia sasa, kwa sababu ni Kiswahili, kwa sababu Kizungu unakuwa ni tourist.
Ndio.
Kwa hiyo kwa Kiswahili ni utalii. Utalii ina maana mimi ni mtembezaji wa wageni kwa Kiswahili.
Ndio. Sasa sawa. Sasa ninachokusudia mimi ni kwamba kwa nini hili neno tour guide usilitumie kwa wageni tu, na ukiongea na Waswahili wenzako huo unatumia tu moja kwa moja kwamba mimi ni mtembeza watalii. Maana yake ninachokusudia mimi kwamba kwa nini usiwe mzalendo na lugha yako na mpaka ukaanza kushikilia lugha za kigeni?
Ndio maana labda wewe ilikuwa swali lako moja tu uliulize mimi, wewe unaongea lugha ngapi au unaongea lugha gani? Kwa sababu sorry, kwa sababu kama ni tour guide nayo mama language.
Basi sawa. Ndio. Ndio.
Mama language ni Kiswahili, ushanifahamu?
Kiswahili. Ndio.
Alafu nina lugha ambayo ninotembezea wageni.
Ndio.
Kuna watu wanaongea lugha tano, lugha sita, lakini haiwezekani ukaongea lugha tano au sita kwa ufasaha tofauti na Kiswahili.
Sahihi. Sahihi. Ndio, sahihi. Ndio.
Ndio kama sasa hivi mfano, au vipi? Kuna watoto watakaozaliwa sasa hivi, kuna baadhi ya maneno watakuwa wanayakosa, watakuwa wanajua poa tu, fresh tu, ushanifahamu?
Ndio. Ya Kiswahili. Ndio. Ndio.
Kwa sababu ile mama language ambayo tulokuwa nayo sisi sasa hivi haiongelewi, ushanifahamu?
Ndio. Ndio. Sasa ndio.
Kwa sababu kuna hadhira na fanani.
Ndio, sahihi.
Sawa.
Sasa hapa hapa kwamba unachosema kwamba kuna baadhi ya watoto sasa hivi wakizaliwa utakuta kuna baadhi ya maneno watayakosa kutokana labda teknolojia jinsi inavyokuwa. Lakini sasa mimi nataka uwashauri hapa hapa kwamba yani kwa wale ambao wanatumia maneno ya Kiingereza lakini hawajui maana yake, mimi nataka uambie chochote ambacho unahisi kipo sawa.
Msingi huu unajua uko wapi? Msingi uko skuli. Ushanifahamu? Mtaani, kwa sababu hata mtoto asubuhi anapotoka, unajua yani watoto wanakaa sana skuli kuliko kukaa mitaani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanaweza wakekechi sana ya skuli kuliko ya mitaani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa cha msingi ni kuhimiza tu watoto waende skuli, mtoto asome, sio leo kaamka kadanganya.
Ndio.
Lakini ukisema kwa mtaani, kwa kisosho, hasa na maisha yetu haya, changing ya language itazidi yani samani, lakini yani lugha yetu itazidi kushuka.
Hamna shida. Hapo sasa hivi ndio umenikosha yani. Kwa sababu mimi napenda mtu atumie lugha ya Kiswahili.
Itazidi kushuka kutokana na kwamba
Nafikiri umenielewa kitu gani namaanisha yani.
mimi nikikuona tunajua, umeona.
Haya sawa.
Kwa hiyo yeah.
Sasa unafuatilia muziki vizuri?
Mziki nafuatilia ndio.
Haya, nataka tumalize, lakini nataka kuna swali nikuulize na uniambie kwa Kiswahili sahihi maana yake kitu gani. Sijui utakuwa upo tayari kwa hilo.
Ndio.
Sawa. Kuna neno melody kila siku tunalisikia katika mitandao, hata kwa wasanii. Lakini mie kiukweli kuanzia mimi alafu na kwa hawa wanaonitizama hatujui maana yake ile neno melody. Sasa hebu tuambie, tuweke wazi.
Maana melody.
Melody.
Yani melody, yani melody, yani maana yake melody.
Ndio. Melody, melody.
Yani ni mziki.
Ndio, eh?
Lakini haukosi kwamba reggae, sijui tarabu, sijui nini, yani ni melody, yani ni mziki.
Ndio.
Kwa Kiswahili ujue Kiswahili kimemaliza.
Ndio sahihi.
Kiswahili kikiongea mziki haimati sijui tarabu, vanga, sijui nini, ni mziki, ni melody mziki.
Ehe. Chochote kile.
Kwa kizungu sijajua, sijafika huko, lakini ninavyojua melody ni mziki.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sawa, sisi nitakwambia asante sana, shukrani.
Hakuna matata.
Hakuna matata.
Asalamu alaykum.
Kwa hiyo wanasemaje ile Zanzibar sijui hakuna matata au vipi?
Zanzibar njema takanaje?
Eh.
Lakini hakuna matata, hakuna matata.
Eh. Haya, sawa, asante sana.
Okay.
Shukrani.
Asalamu alaykum.
Sasa Kasim, kabla hatujaanza kwa lolote lile, unafuatilia mziki vizuri?
Mziga si sana lakini.
Unafuatilia mziki? Lakini unafuatilia.
Aha.
So sana tu.
Aha.
Sasa niko na swali kwanza kabla hajaenda popote pale. Nataka uniambie neno melody. Neno melody kila siku tunalisikia katika labda katika mitandao ya kijamii, ndio? Na nina uhakika tayari ushawahi kulisikia, sahihi?
Hakika.
Sasa nataka uniambie neno melody kwa Kiswahili fasaha.
Melody kwa Kiswahili sijui maana yake kusema kweli.
Ehe. Ah, Kasim unaniangusha bwana.
Mimi mpaka sasa ni mwanafunzi.
Mwanafunzi. Sasa nyinyi wanafunzi ndio watu ambao nawataka sana. Kwa sababu nyinyi ndio mnojitia. Mwanafunzi wa kwanza tuambie wa skuli, chuo ama vipi?
Ni mwanafunzi wa chuo.
Chuo kikuu manake.
Chuo kikuu.
Nyinyi ni wale wa just two wale mnatumia maneno ambayo hamjui maana yake, ndio?
Yes, of course, of course.
Of course, yes.
Yeah.
Of course maana yake nini?
Of course maana yake ni kujua jambo yani. Kama unataka kujua kitu yani.
Sawa, Abdul Samad understand.
Understand.
Eh? Sawa. Sasa niko na swali kidogo nataka nikuulize. Lakini ukiweza kulijibu maana yake sijui, bora nisikupe ahadi. Maana nyinyi wanafunzi wa chuo mnaweza mkanifilisi hapa hapa. Hebu niambie maana ya neno melody kwa Kiswahili fasaha.
Melody inatokana na miziki ile milaini, maybe kutokana na
Maybe maana yake nini?
maybe inategemea ni inategemea kitu kwamba kinatokana na zile zinaitwa piano au other source ambazo natumia.
Ndio. Other source maana yake nini?
Ni baadhi ya vitu vingine ambavyo utatumia ili kupata huo mziki ambao unakuwa laini.
Sasa kwa nini katika hayo maongezi usiwe ukaacha kutumia other source ukawa unatumia tu moja kwa moja kile Kiswahili? Unakuwa unashindwa wapi labda?
Kiswahili kitupu siwezi.
Huwezi. Sasa kipi kilichokuathiri?
Maybe inatokana na
Usiniambie maybe. Acha na kutumia neno maybe.
inawezekana kutokana na masomo yangu ama yes, masomo yameniathiri ama pia mtaani kutokana na harakati zangu kidogo nazojishughulisha nazo zinapelekea kwamba niathirike na English course.
Ndio. Kwa hiyo masomo yamekuathiri yani. Kwa hiyo una harakati gani unafanya?
Kwa sasa ni mwanafunzi lakini nje ya wanafunzi huwa natumia kama shughuli ya tour guide kwani kujishughulisha katika harakati zangu za kimaisha.
Ndio. Sawa. Hebu washauri wale ambao wanatumia maneno lakini kiukweli hawajui maana yao. Hebu washauri chochote.
Kwa dunia sasa watu wengi wanatumia maneno ambayo hawajui maana yao, lakini ni vizuri kujua maana yake kabla hujatamka.
Ndio. Ndio. Sasa endelee.
Baadhi kwa sababu baadhi ya maneno mengine ya Kiingereza yanakuwa na maana mbili ambao unaweza kumpa utata ule msikilizaji wako.
Ndio. Ndio. Waswahili wanasema kwamba msaliti wa lugha ni msaliti wa taifa. Na ukiwa unatumia neno lakini kiukweli hujui maana yake, wewe pia tunakuita msaliti. Lakini kabla ya kukupa asante katika siku hii ya leo, nikwambie kwamba Kiswahili si cha maskini, bali ni hazina ya busara. Jina langu ni Li Haji Abdallah, lakini mpiga picha wangu ni Madina Omar. Kikawaida ilivyo, nakwambia kwamba mimi ndio yule ambaye nilikuwa situmii how are you, good night wala good evening. Yangu mimi ni habari yako, habari ya asubuhi, habari ya mchana, vyovyote vile, lakini hutokuja kunisikia nikiongea Kiingereza. Ali bin Haji, kizungu cha nini? Neno melody. Kama umelikosa maana yake, kama una sahihisho lolote ambalo unalo, tuambie katika ujumbe wa maoni. Hadi wakati mwingine.